Sababu nina wiki mbili na hii timu. Mechi ya kwanza nimecheza FA, hii ya pili nimecheza na very strong opponent. Ile ni strategy yangu, nimeweka mpira, unaona tulikuwa tunakaa nao mpira nyuma tunacheza, kwa sababu tusingeweza kukimbizana nao hapo tukapata dakika 90. Tungeweza kuwapa nafasi kubwa sana ya kutufunga magoli mengi, kitu ambacho mimi sikukitaka.
Maswali kwa kocha.
Kwamba timu ilikuwa unasema haijazidiwa, lakini kiuhalisia timu imezidiwa na ulikuwa unatumia washambuliaji wawili, Masao Saleh pamoja na Kigi Makasi. Kwa nini haukuchagua kumtoa mshambuliaji mmoja ili kuingiza kiungo aje kufanya kutengeneza ulinzi katikati ya uwanja?
Wewe unaijua Ndanda kuliko mimi ninavyoijua. Alafu umekuwa kocha muda gani? Kwa sababu nimekuambiaje, mimi nina wiki mbili na sijawahi kucheza mechi yote strong kuliko hii niliyocheza leo. Na wiki mbili haitoshi kuitengeneza timu ambayo unaweza kupambana na Simba kwa sasa. Ukiopen up unaweza kufunga hata goli 7, ndio ulikuwa unahitaji hiyo. That is a strategical approach. Na kama ingekuwa sio hivyo, wao wangetaka kufunga magoli mengi, they could have to make more efforts. Sasa hapo ungejua timu yangu inaweza kureact vipi. Sikuhitaji mimi kushinda, mimi nilikuwa nahitaji nipunguze idadi ya magoli according to my time. Sasa wewe usiniambie kwa nini ukucheze mpira. Unawajua wachezaji wangapi walinzi?
Swali lingine kwa kocha?
Mwalimu, sorry, mwalimu, pole na matokeo.
Hamna kwako. Hebu sogea kidogo.
Tunakwenda katika dirisha la usajili, tuko katika dirisha la usajili.
Sogea kidogo.
Labda unadhani maeneo gani Ndanda inahitaji kujiimarisha kwa jinsi ulivyotathmini ndani ya wiki mbili?
Yako maeneo mengi, lakini nafasi sina. Nafikiri naweza nikaingiza wachezaji watano, ndio mpango nilionao.
Na ni wachezaji wapi ambao unatarajia kuwaingiza?
Siwezi kuwataja hapa kwa sababu bado sijawapata.
Hamna swali lingine? Asante. Mwalimu, asante.